Karibu sana mwanafamilia, niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusitu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo, kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimekujuza, ni jambo ambalo ni la msingi sana. Nadhani wengi tunafahamu kama Wema Sepetu amekuwa akisumbuka na tatizo la kutokushika ujauzito kwa miaka mingi sana, na amekuwa akijutia kwa sababu kipindi cha nyuma kidogo aliwahi kufanikiwa kupata ujauzito, lakini ule ujauzito aliweza kutoa, na huo ujauzito bwana ulikuwa ni wa Diamond Platnumz. Nadhani wengi tunafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu, wawili hawa miaka ya nyuma kidogo alishawahi kuwa kwenye mahusiano kipindi Diamond Platnumz hajaweza kutoka kimuziki, hajaweza kuwa famous kama ambavyo amekuwa famous hivi sasa. Wawili hawa walikuwa kwenye mahusiano na Wema Sepetu alikuwa ni mtu ambaye anamsupport sana Diamond Platnumz kwenye shughuli zake za muziki, lakini inasemekana kwamba alikuwa anamfundisha hata lugha ya Kiingereza, mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kumfundisha lugha ya Kiingereza Diamond Platnumz. Wema Sepetu bwana atakuwa namba moja, na ndio maana siku zote wanasemaga Diamond Platnumz asije akamsahau Wema Sepetu hata siku moja, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa na mchango sana kipindi hajaweza kuwa na jina, hajaweza kutoka kimziki, alikuwa ni mtu ambaye yupo naye bega kwa bega na msupport licha kwamba hana kitu, alikuwa naye bega kwa bega, alikuwa anampenda kwa dhati kabisa, na ndicho kipindi ambacho Wema Sepetu aliweza kufanikiwa kushika huo ujauzito wa Diamond Platnumz, lakini baadaye aliweza kutoa ule ujauzito kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz baada ya kuweza kupata jina kwenye mziki, baada ya kuwa famous kidogo alianza kubadilika, akaanza kumdharau Wema Sepetu na kuwa na wanawake wengine, kitu ambacho kiliweza kumfanya Wema Sepetu aweze kutoa ule ujauzito. Kwa sababu aliweza kuona Diamond Platnumz ameweza kubadilika na kuwa na wanawake wengine, anaanza kumdharau. Kwa hiyo akaona haina haja, mwanamume mwenyewe kama ndo huyu, basi haina haja ya kumbebea ujauzito. Kwa hiyo ule ujauzito aliweza kutoa, kitu ambacho kilimfanya basi aweze kujuta sana kipindi kirefu sana cha maisha yake, kwa sababu hakuweza kufanikiwa tena kupata ujauzito mwingine. Lakini madaktari wakawa wanamwambia kwamba hilo tatizo lako bwana, kupata ufumbuzi ni ngumu, kwa hiyo kupata ujauzito wewe sahau kabisa, utaishi hivyo hivyo, utafariki hivyo hivyo, uweze kupata tena ujauzito mwingine. Lakini pia hata mahusiano, alikuwa ni mtu ambaye anapitia mahusiano katika nyakati ngumu sana. Wanaume wengi walikuwa wanamtumia tu then wanambwaga, kwa sababu wanafahamu fika kabisa huyu mtu hatuwezi tukatengeneza naye maisha, kwa sababu hana uwezo wa kupata mtoto, hana uwezo kushika ujauzito, kwa hiyo hatuwezi kutengeneza familia, tuzae watoto, tulee pamoja, ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana wanaume wengi walikuwa wakimtumia tu Wema Sepetu, wana hate, wanamtumia tu then wana move on, wanamtumia wana move on, kitu ambacho kilikuwa kikimtesa sana kwenye mahusiano yake, kwa sababu alikuwa anakosa permanent love, alikuwa anapata temporary love. Ndio maana wanaume wengi walikuwa wanamtumia tu, kitu ambacho kilikuwa kimtesa sana maisha yake, akawa anajiuliza kwa nini mimi nimemkosea nini Mungu, au kwa sababu nimeweza kutoa ujauzito ule ndio maana napitia hayo yote. Amekuwa akijutia sana, lakini siku za hivi karibuni aliweza kushare, siku kadhaa ambazo zimeweza kupita, aliweza kushare video pamoja na picha akiwa kama analia hivi. Ni dhahiri kabisa, anaonekana kabisa analia kwa furaha, sio kwa uchungu, kwa sababu aliweza kusema kwamba anamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa muujiza ambao ameweza kumtendea, kumpatia ujauzito, jambo ambalo alikuwa amesha give up kabisa, na kusema kwamba wanasemaga siku zote ukiona giza limezidi basi jua asubuhi ipo karibu, ukiona matatizo yanazidi basi jua success zinakaribia. Ndivyo ambavyo aliweza kuandika na kusema kwamba nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumfanyia huu muujiza wa kuweza kumpatia ujauzito, kwa sababu alikuwa amesha give up kabisa, alikuwa haamini kama anaweza kupata ujauzito tena. Alikuwa ni mtu ambaye anapitia magumu sana, anasemwa sometimes anapitia magumu sana hata kwenye mahusiano yake. Ni watu ambao ni mtu ambaye anatumika tu then wanambwaga kwa sababu wanaona hana lolote, hawezi kushika ujauzito. Kwa hiyo wengi walikuwa wanamtumia sana. Kwa hiyo Wema Sepetu baada ya kuweza kushika ujauzito aliweza kufurahi sana na kuweza kushare kupitia mitandao yake ya kijamii na kusema kwamba anamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa muujiza ambao ameweza kumfanyia. Kweli Mungu ni mkubwa sana, ameweza kushika ujauzito katika umri ambao hakuwahi kutarajia kabisa, kwa sababu Wema Sepetu ana umri wa miaka 40 plus huko, lakini Mungu akaweza kumfanyia huo muujiza kuweza kumpatia ujauzito. Lakini bwana mbaya zaidi ameweza kushare kupitia mtandao wake kijamii siku ya hii leo na kusema kwamba ule ujauzito bwana umeweza kuharibika, ule ujauzito ambao ameweza kuota kwa miaka mingi sana, ameweza kupambania kwa miaka mingi sana, basi dakika za jioni kabisa umeweza kuharibika, kitu ambacho kimeweza kumuumiza sana kwa kiasi kikubwa. Lakini pia hata mpenzi wake ameweza kuumia kwa kiasi kikubwa kabisa, kwa sababu moja ya jambo ambalo alikuwa anatamani sana liweze kuwatokea kwenye maisha yao, basi huyu Wema Sepetu aweze kushika ujauzito. Lakini pia familia nzima ya Wema Sepetu walikuwa wanatamani sana huyu mwanamke basi siku moja basi aweze kushika ujauzito ili basi na yeye awe mama wa watoto. Lakini basi ule ujauzito alishika, ndio Mungu aliweza kumfanyia huo muujiza, lakini bwana Kisichoridhiki siku zote hakiliki bwana. Ule ujauzito bwana umeweza kuharibika, jambo ambalo limeweza kumuumiza sana Wema Sepetu, kwa sababu anaenda kupitia magumu tena yale ambayo alikuwa anapitia hapo awali. Alikuwa anaamini kwamba pengine alivyoshika ule ujauzito basi atakuwa na amani, basi amani itakuwa imerejea kwenye maisha yake, hata kwenye mahusiano atakuwa ni mtu ambaye watu wanamwamini, wanampenda kwa dhati kabisa, lakini anaona dhahiri kabisa dosari inaenda kutokea tena kwenye maisha yake kama ambavyo alikuwa anapitia kipindi cha nyuma, kwa sababu ule ujauzito bwana umeweza kutoka. Bwana, mambo ndivyo alivyo, wanasemaga siku zote ng'ombe maskini hazai. Sijui wanakuwa wanamaanisha gani, lakini wanamaanisha nini, lakini Wema Sepetu bwana amepambania sana, lakini mwisho wa siku ameshika ujauzito ndio, lakini ule ujauzito bwana umeweza kutoka, jambo ambalo linaumiza sana. Watu wengi wameweza kuguswa na vile ambavyo Wema Sepetu ujauzito wake umeweza kutoka, kwa sababu wengi walikuwa wanatamani Wema Sepetu awe na yeye mama wa mtoto siku moja, naye awe na familia. Lakini pia Wema Sepetu alikuwa ni mtu ambaye ana show love sana kwa watoto, anawapenda sana. Ni dhahiri kabisa ni mtu ambaye alikuwa anatamani sana mtoto, lakini Mungu akampatia, lakini ule ujauzito umeweza kutoka. Hatufahamu kama ataweza kupata ujauzito mwingine au vipi, kwa sababu ameweza kusumbuka kwa miaka mingi sana. Sidhani kama anaweza kupata ujauzito mwingine, labda tumuombee, lakini mambo ndivyo yalivyo kwenye haya maisha ya Wema Sepetu bwana ameweza kuharibikiwa na huo ujauzito ambao ameweza kupambania kwa miaka mingi sana, miaka mingi sana, miaka mingi. Ameweza kusagwa, ameweza kupitia dharau, matusi na nini, vitu kama hivyo, lakini Mungu akampatia ujauzito, lakini hatimaye basi huo ujauzito umeweza kuharibika, jambo ambalo linaumiza sana, linaumiza kwa kiasi kikubwa kabisa. Wema Sepetu ameweza kushare kwenye mitandao ya kijamii akiwa analia, ni dhahiri kabisa ameweza kuumizwa na kile kitendo ambacho kimeweza kumtokea, kuweza kuharibikiwa na huo ujauzito, kwa sababu ilikuwa moja ya ndoto yake kubwa sana kwamba ipo siku moja na mimi basi niwe mama wa mtoto, basi niwe naishi naye, niwe namnyonyesha, vitu kama hivyo. Alikuwa anatamani sana vitu kama hivyo, lakini Mungu alimtendea ndio muujiza. Ana umri mwingi mrefu sana, lakini akaweza kushika huo ujauzito, lakini bahati mbaya ujauzito bwana umeweza kuharibika. Wanasemaga siku zote ng'ombe wa maskini hazai, basi na akizaa basi ujua huyo ndama atafanyeje, anaweza akafariki, au huyo ng'ombe atafanyeje, atafariki. Ndicho ambacho kimeweza kumtokea Wema Sepetu. Amepambania miaka mingi sana, kumbe bwana siku zote kisichoridhiki hakiliki. Pengine ni mipango ya Mwenyezi Mungu au mipango ya wanadamu, kwa sababu wanadamu wanakuwa na mambo mengi sana, sometimes wanakuombea mabaya, wengine wanaroga vitu kama hivyo. Hatufahamu nini ambacho kipo nyuma pazia mpaka Wema Sepetu haya yote yanamkuta. Ujauzito ambao amepambania kwa miaka mingi sana na hatimaye unaenda kuharibika katika mazingira ya kutatanisha kabisa. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Na maoni gani juu ya hili? Make sure una drop comment yako chini ya video hii ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikusihi tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo, kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Nilikuwa namaanisha kwamba update zote na taarifa zote ambazo nitakuwa nikiupload hapa kwenye channel yangu basi zitaweza kukufikia kwa wakati sahihi kabisa ukisubscribe chini ya video hii ili basi uwe mwanafamilia hai kabisa. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nimeweza kukujuza, ni jambo ambalo la msingi sana. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakie wakati mwema na tukutane next time, na kwa heri, bye bye.